Kwa majina naitwa Fausta, nimeokoka na mpenda Bwana.
Asante.
Nimetokea Majengo kwa Mtee. Nilipokuwa nyumbani siku ya Ijumaa kabla ya sikukuu ya Krismasi, dada mmoja akanipigia simu saa 3 ya usiku, akaniambia, mtumishi, nimeona mahali ambapo kuna maombi, alafu kuna mtumishi mwenye neno la mamlaka. Nikamwambia nani? Kaniambia anaitwa Nabii Kimaro, namfahamu? Nikamwambia namsikia lakini simfahamu. Kaniambia mimi naona kama ungeenda pale, lakini nilikuwa sijamshuhudia changamoto ambazo nazopitia. Jumapili nikaja mahali hapa. Nilipokuja mahali hapa nilikuwa naumwa sana, nimekata tamaa, moyo umeinama, moyo una makwazo. Kweli nabii aliniombea, kaniwekea mkono. Ninamshukuru Mungu. Nilikuwa sili, nilikuwa nakunywa maji kitoto ndoo kwa siku, sili kabisa. Nilikuwa yani silali, yani sijui ni miaka mingapi, mpaka nikaona sasa nimezoea kutokulala. Nilikuwa nikilala tu, nikiwa kama napata usingizi, kuna kitu kinakuja kinanigusa ta, akishanigusa basi nashtuka. Nikishashtuka sitalala tena mpaka saa 11 ndio sasa wananiachia nalala kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sili mboga ya majani miaka 2.5. Sili kabisa mboga majani mpaka ngozi kajikunja. Lakini nabii nilivyokuja mahali hapa akaniombea. Hakika sasa hivi nakula, nalala kama mtoto mchanga. Kwa kweli